Ya leo wacha tujielekeze kwenye kile ambacho Bwana ametaka tukifanye. Tutakwenda kuzungumza one with him, si ndio? Mmoja na yeye. Asante kama umepata maiki msomaji wetu, nashukuru sana. Kwa takribani wiki hizi mbili tatu tumekuwa tukiangalia neema ya Mungu na ukuu wake, lakini hatutaacha kuendelea kuikiri neema na ukuu wake mpaka madhihirisho yatakapozidi kuonekana ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine neema imeonekana kama vile ni, yani watu wa neema wenyewe wameonekana kama ni watu wanaishi kwa neema neema. Unajua, yani imekuwa kama watu wa neema neema afu wanaoishi kwa neema. Kumbe watu wa neema sio watu wa kinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Sio watu wa kinyonge kwa sababu ni watu ambao hawana mipaka. Yaani mipaka yao inaishia pale Mungu anapoishia, kwa sababu wako under favor. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wako under nini?
Amen.
Wako under favor.
Favor.
Tutatembea kifua mbele kwa sababu sisi ni watu wa neema.
Yes.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tumekuwa tukiangalia the magnitude of grace, lakini leo hii hebu naomba tutaendelea tu kuangalia mambo yanayofanana na hayo, lakini nitaka tuangalie kuhusu hii swala la kuwa mmoja na yeye.
Yes.
Ni mission ya Mungu tangu mwanzo kumfanya mtu kuwa mmoja na yeye. Ni mission ya Mungu tangu mwanzo kumfanya mtu kuwa mmoja na yeye. Akasema kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Akaanza plani yake ya kumfanya mtu. Tunaangalia kwenye Biblia tunagundua hapo mwanzo, kabla ya mwanzo, hapo mwanzo zaidi. Kwa sababu Biblia inasema, inapozungumza inasema hapo mwanzo, kwenye ile unaosoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sio mwanzo wa Mungu. Sawa sawa, eh? Wala sio mwanzo wa vitu vyote vya Mungu. Ule ulikuwa ni mwanzo wa hiki ambacho unakisoma kutokea pale. Lakini kabla ya hapo alimfanya mmoja, alafu ikampendeza yeye kujimimina ndani yake na utimilifu wake wote. Kwa hiyo tukawa na representation ya Mungu katika mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye akamuita neno, akawa neno, akakaa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Amen.
Alipomfanya mwanadamu kwa sura yake kama alivyokusudia, mnaifahamu story ya jinsi ambavyo compromise iliingia ulimwenguni, si ndio?
Mm.
Lakini tunaanza kuona kwamba yule ambaye alikuwa amefanywa kusudi ilikuwa awe mmoja na yeye. Na tunaangalia mathibitisho yake kwenye kitabu cha Mwanzo. Mungu, Biblia inasema kwamba akapitisha wanyama wote mbele yake aone atawaitaje, na jinsi alivyowaita ndivyo walivyokuwa. Kwa lugha nyingine ni kwamba Adamu alifanya perfectly sawasawa na mind ya Mungu. Kwa lugha nyingine ni kwamba Adamu alikifanya kile Mungu alikuwa anawaza.
Amen.
Lakini sio kwamba alibahatisha, hapana. Ni kwa sababu alikuwa mmoja na yeye. Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini baadaye tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, naomba msome mstari wa 10 mpaka wa sura ya 3, msome mstari wa 8 mpaka wa 10.
Mwanzo 3 mstari wa 8 mpaka wa 10.
Yes.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Mungu anisaidie na Mungu akusaidie kwenye kulielewa hili. Tunapozungumza kuhusu kuwa mmoja na Mungu, actually kwake yeye ni mmoja na sisi, ila problem inaanzia kuwa sisi kuwa mmoja na yeye. Tutaenda taratibu ili tuweze kuelewana. Alipomfanya mwanadamu, mwanadamu alikuwa ndani yake na aliendelea kuwa ndani yake. Lakini unamuona Adamu baadaye anajificha, anaondoka nje ya Mungu. Lakini kiukweli sio kwamba yuko nje ya Mungu. Kwa sababu anapomwambia kwamba nilisikia sauti yako nikajificha, katika physicality, akajificha kwenye kichaka ambacho Mungu amekifanya. Akajificha kwenye kipori ambacho kiko ndani ya Mungu.
Akajificha kwenye kipori ambacho ili kiwe pori kinamhitaji Mungu. Kwa hiyo kwa lugha ya kawaida huyu mtu hajajificha kwa Mungu, au hajajificha, yani Mungu hajafichwa, hamuoni Adamu, isipokuwa Adamu ndo amejificha kwa Mungu. Sio kama tunaelewana vizuri?
Amen.
Yaani Mungu anamuona ila yeye amejificha. Kama mmewahi kuona watoto wadogo wanauo, mtoto mdogo anaweza akajificha hata kwenye nani kama hivi, akaamini haonekani kwa sababu yeye hakuoni, si ndio?
Ndio.
Na anaridhika kwamba amejificha. Ndicho Adamu alichokifanya, ndicho mwanadamu anachokifanya mpaka leo. Mwanadamu hata Yesu alichokuja kukifanya, unagundua kwamba amekuja amewasamehe watu wote, lakini sio watu wote waliosamehewa. Okay, sio watu wote waliopokea msamaha.
Yes. Yes. Yes.
Ila amewasamehe watu wote. Lakini inamtaka mtu kujua kwamba tumesamehewa, nimesamehewa, ili kuupokea msamaha.
Amen.
Kwa hiyo Adamu alijificha kwa Mungu, sio kwa sababu Mungu alimkimbia Adamu. Adamu ndio aliyemkimbia Mungu. Na bado Mungu akawa anamuona Adamu. Lakini Adamu yeye akawa hataki kuonekana na Mungu. Sio kama tunaelewana?
Amen.
Ulimwengu sasa hivi struggle yetu na Mungu ni hiyo. Sio kwamba Mungu amekaa kule mbinguni kama jinsi ambavyo amefundishwa, libaba fulani hivi lina mandevu marefu ambalo lina usongo wa kumchoma mtu mmoja. Yaani linaangalia ni nani atakayezini ama ni nani atakayedanganya hapa ni mchome. Unajua kuna namna fulani hivi injili imehubiriwa mpaka tumekuwa na sura ya Mungu ambaye sio. Mimi wakati ninakuwa kwenye injili nilikuwa na sura ya Mungu ambaye nimekuja kugundua sio. Kwanza hana ndevu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndevu tunazo sisi, sawa eh? Na hizi zenyewe ni suna tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili nitofautiane na Sara. Lakini injili tuliyoishika ikampaint Mungu kama kitu liko pale kwa ajili tu ya kuangalia nani amekosea, nani amepatia, ili aliyekosea nimnyooshe, afu aliyepatia nifanye nini? Nimpongeze. Ikatengeneza hata uchungu ndani ya mioyo ya watu kwamba yani huyu amechezea dhambi. Alafu unakuta kuna watu wengine wanamfahamu binti kanisani ambaye alikuwa hajatulia, alafu ghafla ametulia, alafu ameolewa. Kuna watu fulani wamejitunza, huwa wanaanzaga na hiyo lugha kwamba Bwana, nimejitunza miaka yangu yote. Unajua hiyo, yani hiyo ni lugha ya uchungu. Ukianza kuona tu unamuonyesha Mungu haki yako, ujue wewe una uchungu. Halo?
Amen.
Bwana, mimi nimejitunza katika usichana wangu wote, katika ujana wangu wote. Yani wewe una shida. Haujajitunza, ulikuwa unaogopa moto. Halo?
Amen.
Kwa hiyo Mungu hajakaa pale ili amkamate mtu, amhukumu. No. Mungu yuko pale anasubiri mtu amrehemu.
Amen.
Kwa sababu yeye kama yeye hajawahi kuwa na bifu na mwanadamu hata mara moja.
Amen.
Pamoja na mara zote wanadamu wamemkosea, yeye hajawahi kuwa na bifu nao. Ni principles zake tu zinawahukumu wanadamu, lakini yeye kama yeye anawahitaji wanadamu wamrudie, warudi kwake.
Amen. Yes.
Ndio maana akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo afe tukingali bado wenye dhambi. Tukiwa bado wenye dhambi. Sio baada ya sisi kujua kwamba tumemkosea Mungu. No, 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 no. Tukingali bado wenye dhambi, akaamua kuachilia mpango wa uokovu ili mimi na wewe tupone. Unaanza kumuona huyu Mungu sio mzee mwenye mandevu mkorofi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Adamu alipojificha ni kwa sababu ya kile ambacho yeye alikitafsiri kwamba yuko uchi. Mungu moyoni mwake akawa anamwambia, mimi wewe uchi wako una shida gani na mimi? Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuumba uchi. Sasa leo uchi kimekuwa ni kitu kipya, yani wewe umevumbua. Ndio maana akamuuliza hivi, wewe nani amekuambia? Kwa sababu ni kama umevumbua kitu kipya. Lakini biashara yetu ya uchi ilikuwepo tangu mwanzo. Mimi nilikufanya uchi, nikaishi na wewe uchi. Sasa wewe uchi leo umegundua kwamba ni tatizo la kunitenga mimi na wewe. Kwa hiyo aliyemkimbia sio Mungu. Kama Adamu alifanya dhambi, basi aliyemkimbia mwenzake ni huyo huyo aliyefanya dhambi, sio Mungu. And that is how God is. Mungu siku zote yuko hivi, anasubiri wewe kwa sababu wewe ndio uliyekimbia, sio yeye. Halo?
Amen.
Anataka urudi, kwa sababu ngoja niwaambieni, wewe ni sehemu ya Mungu. Anataka uje ujiattach kwenye sehemu yako pale ulipokuwepo. Yeye kama yeye hana bifu na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie Mungu hana bifu na wewe.
Mungu hana bifu na wewe.
Kwa hiyo Adamu anajificha kwa Mungu. Sasa this was the issue of mind. Kwa sababu katika physicality huwezi kujificha na Mungu, lakini katika mind yako unaweza ukaenda mbali na Mungu. Hello?
Amen.
Tunaenda pamoja?
Yes.
Na ndicho ambacho kimekuwa condition ya wanadamu mpaka leo hii. Ndio maana baadaye tunakuja kumuona Yohana anakuja kuja na ubatizo wa toba. Si ndio?
Ndio.
Toba manake ni nini? Metanoia, geuka, badilisha namna ya kufikiri, kwa sababu problem yako iko kwenye kufikiri kwamba unajua Mungu ni mzee mwenye mandevu anayesubiri akupige nyundo. Yeye anataka ubadilike namna ya kufikiri, umuone Mungu kama baba mwenye upendo ambaye anakuhitaji.
Amen.
Halo?
Amen.
Tunaenda pamoja?
Ndio.
Mmoja na yeye. Kusudi la Mungu lilikuwa ni mimi na wewe tuwe mmoja na yeye. Lakini katika minds zetu tunakimbia na kujitenga mbali na yeye, pengine kwa kufikiri kwamba kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kufanya kitu fulani. Lakini Paulo huku mbele anakuja kuambiaje? Be transformed by the, kwa kufanya nini? Kwa kuwa renewed your mind, si ndio? Si ndio?
Yes.
Mbadilisho kwa kufanya upya nia. Kwa sababu hata kwenye msamaha tunaopokea kwa Kristo Yesu, kiukweli hakuna kitu tunafanya. Hakunaga. Mimi nilikuwa nina bahati ya kuwa Mkatoliki, nimewahi kuwa Mkatoliki, nina bahati ya kuwa Mkatoliki. Sisi ilikuwa kwamba unaenda unaungama dhambi zako mbele ya padri, sawa? Sio mbaya. Sawa? Hiyo sio mbaya. Siku nyingine na mimi nitengenezee kidude niweke hapa watu waje waungame. Si ndio? Unaenda unaungama dhambi. Walitufanya tuone kwamba baada ya kuungama dhambi tumesamehewa. Kwa hiyo ule msamaha tukawa tumeubeba kana kwamba ni imetokana na kile tulichofanya. Lakini ukweli ni kwamba msamaha tunaopokea sio kwa sababu ya tulichofanya, ni kuamini kilichofanywa.
Amen.
Kwamba yeye peke yake aliamua kumrejesha aliyepotea ndani yake arudi ndani yake. Kwa hiyo mimi ninapokuletea habari njema, wewe unaichukua habari njema na kuungana na yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu tunafuatana humu ndani?
Amen.
Kitabu cha Yohana sura ile ya 10. Nataka tuangalie namna ambavyo Bwana wetu Yesu anavyotuonyesha hii issue ya kuwa mmoja na yeye. Sura ya 10 nisome mstari wa 27 mpaka wa 29 tu.
Kondoo wangu waisikie sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu.
Amen. Are we following up? Kila mtu anafuata? Hebu pungie hivi kama unafuata, nataka ku make sure niko na watu wote. Amen. Bless you. Angalia Yesu anachokizungumza. Kwa ile mstari wa 28 anasema, nami nawapa uzima wa milele. Sasa huyu ni Yesu. Anasema nami ninawapa uzima wa milele. Nataka uone language yake. Wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono ya. Halo?
Amen.
Yesu anatoa assurance kwamba hakuna mtu atakayewapokonya watu kwenye mikono yake. Haiwezekani. Alafu angalia mstari wa chini kitu kingine alichokiongea hapa, alafu utaona kodi hapo. Akaendelea akasema kwamba Baba yangu aliyonipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kupokonya katika mikono wa Baba yangu. Umeiona hiyo kodi?
Amen.
Anasema hakuna mtu anayeweza kumpokonya kutoka kwenye mikono yangu. Alafu anakuja anasema Baba yangu ni mkuu, hakuna mtu anaweza kumpokonya kutoka kwenye mikono yake. Sasa nani hapa tuangalie nani anapokonya mwenzake kwenye mkono ya nani?
Maanake Yesu alikuwa perfectly fused with him. Hello?
Amen.
Yesu alikuwa ameingiliana, sijui niseme amechanganyikana, ameshikamana pamoja na yeye kwa 100% kiasi kwamba akisema Baba amesema.
Amen.
Ndio maana anasema hakuna mtu anaweza kunyang'anya mikononi mwangu. Akaona mnataka muelewe vizuri, akamwambia hakuna mtu anaweza kunyang'anya kwenye mikono ya Baba, ili muelewe vizuri, kwa sababu mikono yangu ndio mikono ya Baba.
Amen.
Kama kuna mtu anaanza kupata pointi hapa. Unajua, ngoja niwaambieni, tunapozungumza kuhusu hii magnitude of grace, huu ukuu wa neema, ndugu yangu, tunauangalia taratibu. Hii neema ni kitu kikubwa sana, kwamba tumepewa nafasi ya kuwa mmoja na yeye kwa imani, kwamba mikono yangu ndiyo mikono ya Baba, maneno yangu ni maneno ya Baba. Nikizungumza na inyeshe mvua, itanyesha kwa sababu Baba amesema inyeshe.
Amen.
Kuna situations kwenye maisha yetu ambazo hatuhitaji mganga aje aseme neno, bali tunahitaji neno linalotoka ndani ambako Baba anakaa, kwa sababu nikizungumza Baba amezungumza.
Yes, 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 yes.
Hakuna situation ambayo Baba akisema itabakia kama ilivyokuwa,
Amen.
labda tu kwa kutokujua, kama jinsi ilivyokuwa mwamba alivyokaa kwenye kichaka akafikiri amejificha, Mungu hamuoni. Halo?
Amen.
Mara nyingine tumekaa kama kujificha kwenye vichaka, tunadhani Mungu hatuoni. Hebu tuiache hiyo biashara, tukae pamoja na yeye, kwa sababu anataka tuwe mmoja na yeye. Yesu ana demonstrate hili mara zote, anasema hakuna lolote ninalolifanya isipokuwa nimemuona Baba anafanya. Maanake ni kwamba mimi sina la kwangu. Yaani kwa lugha nyingine alikuwa anasema sina wimbo wangu. Sijawahi toa singo, chochote mnachoniona ni yeye anafanya.
Amen.
Huyu yuko perfectly matched with him. Sasa mara nyingine kuna Mungu na sisi kwa sababu hatujakubali kuwa mmoja na yeye. Ndio maana niliwahi kuambiaga kuna Biblia fulani ambazo kwenye uandishi wake zime highlight baadhi ya maneno ambayo hayakuwepo kwenye ile original text. Wanayaweka kwa mfumo wa Italian naita, kukujulisha kwamba hili tumeliweka hapa lipendezee, lakini halikuwepo. Sasa wakati nasoma siku moja nikasoma ile sala ya Bwana, nikaona pale Baba yetu uliye mbinguni, wameiweka kwamba mwamba hakusema hivyo, mwamba alisema tu Baba. And then Roho Mtakatifu akaanza kuniambia, unajua nini? Hapo umeshachezewa cheusi chekundu. Yaani tayari, kwa sababu ushaambiwa baba yenu yuko mbinguni. Lakini mimi nimewafundisha tu Baba. Kwa nini? Kwa sababu Baba ni chanzo cha wewe, na wewe bila Baba hampo. Wewe na Baba huu mmoja. Kwa hiyo ni kukiadresi tu chanzo, lakini ukikisogeza kikawa mbinguni, alafu ukakaa duniani, unaanza kumuona Mungu aliyoko nje yako, lakini struggle yake yote ni kukufanya wewe ukae ndani yake ili uzungumze na yeye ndani yako.
Amen. Yes.
Lakini tukishamsogeza kidogo, alafu tukakuacha hapa, inakuwa ni biashara ya wewe na yeye, ambayo hiyo sio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anajaribu kudemonstrate, kutuonyesha vile ilivyo. Na ngoja niwaambieni, Yesu hakuja hapa ulimwenguni kwa ajili tu ya kufa. Halo?
Amen.
Kuna watu wanasifia zaidi msalaba, si ndio? Kuna watu tuna celebrate zaidi msalaba. Kabla ya Yesu kulikuwa na misalaba mingi sana. Actually hata ile siku yenyewe Yesu anakufa kulikuwa na misalaba kibao. Mitatu ilikuwa pamoja, miwili ilikuwa pamoja na yeye, wakati watatu.
Yes.
Yaani wakati Yesu anasulubishwa, Yesu hakuwa wa kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, Yesu hakuwa wa kwanza kusulubiwa.
Yesu hakuwa wa kwanza kusulubiwa.
Hello? Kuna mtu mmoja mita chache kutoka hapa anaanza kuhisi huyu anaanza kukengeuka huyu. Mbona kama anataka kuzungumza vitu haviko, kwamba Yesu na msalaba wake, na kati na wimbo kabisa, naupenda msalaba. Huo wimbo sina maana mbaya, ni mzuri na mimi naimbaga na mimi napenda kwa sababu najua kilichotokea katika msalaba, si ndio?
Lakini kuna sehemu tusipoiona tukaimiss kuya celebrate maisha ya Yesu alipokuwa anaishi ulimwenguni. Kwa sababu Yesu alikuja sio tu kufa, alikuja aishi kama template. Alikuja aishi kama mfano wa jinsi ambavyo wewe unatakiwa kuishi. Kile alichokifanya mwishoni ni kukufanya wewe uweze kuishi hivyo. Alichokifanya mwisho ni cha kukuwezesha kuishi alichokifanya kwanza. Kwa hiyo maisha ya Yesu tangu mwanzo ndio iliyokuwa injili yenyewe.
Amen.
Kwamba mimi na Baba tu mmoja. Hiyo ndio alikuwa anataka ujue.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ujue kwamba mwanadamu ana uwezo wa kusamehe dhambi. Hicho ndio alikuwa anataka ujue. Kwa hiyo aliishi sio kwa ajili yake, aliishi kwa ajili yetu.
Amen.
Na akaja kufa kwa ajili yetu ili tuweze kuishi kama alivyoishi. Na mtu anaanza kupata kitu fulani. Kwa sababu yeye na Baba ni wamoja, na mimi na wewe tunapaswa kuwa wamoja.
Yes.
Na wamoja na yeye, wamoja na Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Yohana sura ile ya 12. I say. Hey. Hebu soma hii verse alizungumza mtumishi wa Mungu pale wakati anaabudu hapa. Inasema hivi, sura ya 12 mstari wa 32. Yes. Anasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Halo?
Amen.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitafanya nini?
Nitawavuta wote kwangu.
Nitawavuta wote kwangu. Ulishawahi kuitafakari hiyo? Kwamba Yesu anasema akiinuliwa atawavuta wote. Mentality ya Kikristo imekosea kidogo hapa. Nataka niweke kitu vizuri hapa kwenye answer. Mentality za Kikristo zimetupa kufikiri kwamba Yesu alipoinuliwa alituvuta sisi tuwe wa Kristo. Umeelewa?
Amen.
Nitawavuta wote wawe wa Kristo. Inawezekana, lakini sio katika context ambayo watu wote wanaielewa vizuri. Na wasiwasi kwamba watu hawaielewi sawa sawa. Alisema kwamba nitakapoinuliwa, kwamba when all this is done, haya yote yakikamilika, nitawavuta wengi into myself.
Amen.
Wawe ndani yangu, wawe mimi. Alikuwa hawaiti wawe kanisa.
Amen.
Alikuwa hawaiti wawe dini fulani.
Amen.
Alikuwa anawaita wawe yeye, kwamba nikiinuliwa, nikisha yafanya yote, nikaitimiza haki yote, then nitawavuta sasa wale ambao kwa mind zao wametengwa na Baba, nitawarudisha ndani yangu mimi, ili ifike mahali mimi ndani yangu, wao ndani yangu, mimi ndani yao, na sisi ndani ya Baba, tuweze kuwa kitu kimoja, perfectly one with him.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mmoja pamoja na yeye. Ndugu zangu, sikilizeni niwaambie, sihubiri dini yoyote ile. Ninamhubiri Kristo ambaye alichokuja kufanya ni kitendawili ambacho dini nyingi hazijawahi kufikiri. Ni kitendawili ambacho dini nyingi zinafikiri zimekijua, lakini wakati wa kukijua nadhani ni sasa.
Yeah.
Tunachokizungumza ndicho hali, kwamba alichokuja kukifanya sio kuanzisha dini, bali ni kujireplicate yeye mwenyewe kwa kuwageuza watu kuwa mmoja na yeye, kwa kuwageuza watu kuwa Kristo.
Amen. Amen.
Mungu hayuko kwenye biashara ya kuwa na wanadamu ulimwenguni. Mungu yuko kwenye biashara ya yeye kuwepo ulimwenguni kupitia wanadamu, kwa kumfanya mwanadamu awe mmoja na yeye.
Yeah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna kitu hapa. Listen to me. Unajua hata mara nyingine watu tunamuogopa shetani na mambo yake kwa sababu gani? Hivi kwa nini? Unajua shetani, nimesikia wakati kuna mtu alikuwa anazungumza, sijui ni nani, ni Matokeo, aliongea kwa roho mbaya sana. Akasema kwamba hata huyo shetani naye yuko ndani yake huyo Mungu. Aliongea kwa roho mbaya sana. Sijui kama mlimsikia wakati anaongoza maombi. Mimi huwa nasikilizaga pia.
Yeah.
Aliongea kwa roho mbaya sana kwamba wewe ndani yake unaishi na kutembea ndani ya huyo Mungu, kwamba nje yake huwezi kuishi. Alafu akasema tena shetani naye anaishi humo humo anatembea, maana nje yake hawezi kuishi.
Yeah.
Magnitude of grace. Hii neema imenifanya kuwa kitu kingine. Hii neema inanipa kuwa kitu kingine kabisa.
Amen.
Kitu kingine kabisa. Kuwa mmoja na yeye.
Yes.
Haleluya. Kwa hiyo huyu ambaye wote tunakaa ndani, yani yeye anahitaji Mungu ili aishi na mimi nahitaji Mungu ili niishi.
Amen.
Nafikiri kuna frequency inabidi tu tunaelewana, sio kuogopana.
Yeah.
Tuna uwezo wa kuogopana pale tu tusipojua, tusipotambua.
Amen. Yeah.
Lakini ukitambua protocol, atakuwa anakuja kwako na kukuambia eti
Okay.
hajiinui. Unajua kuna ile shetani amejiinua.
Yeah.
Shetani hajiinui, anajiinua tu kwa mtu ambaye hajui. Lakini ukiwa unajua hajiinui, anakuja tu anakuambia eti imeandikwa.
Yeah. Yes. Yeah.
Alafu wewe na wewe uone utamwambia nini. Ukiweza kumwambia cha kumwambia basi anatararika mwendo wa ngiri mkia juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amejua, unajua.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliwahi kuzungumza hapo Sudani kipindi fulani hapa, kuna walokole walijisikia vibaya kwa sababu aliongea naye neno la kiroho mbaya kidogo. Akasema kwamba shetani ni kama TBS, yani yupo tu kupitisha, yani kwamba huyu amekujua, huyu bado, huyu maamuma, huyu bado, huyu amekujua.
Thibitishe. Yes. Yeah. Mm. Yes.
Yani ndio kazi anafanya.
Yeah.
Kwa ghafla watu walichukia, na niliwaelewa, mimi niliwaelewa.
Mm.
Walichukia kwa sababu waliona kama shetani amekuwa mzuri na wao wana hasira naye kweli kweli. Yani siku akifika wanataka, yani siku akifika kule motoni wamkanyage kichwa.
Yeah.
Hapa tu niwatie moyo. Hakuna sababu. Kwa nini unataka umkanyage shetani kichwa? Kwa nini? Mbona ni roho mbaya hiyo?
Yeah.
Yaani kwa nini unataka umkanyage kichwa?
Mm.
Hebu tumwachie Mungu na shetani wake, tumwache. Sisi tumwambia tuzipinge kazi zake. Akileta kazi upande kwetu, upande wetu tutazipinga kazi zake. Sawa sawa, eh?
Yes.
Na tutatengeneza mipaka, atajua.
Amen. Yeah.
Halo?
Hello.
Tuko sawa sawa?
Amen.
Hey, kuna mtu mmoja anasema sasa hii kanisa hii, heki ya Mungu hii. Yaani hata wamuogopi shetani. Anasema nikiinuliwa juu nitawavuta wote into myself.
Mm.
Nitawavuta wengi waje ndani yangu ili iweze kukamilika kwamba sisi ndani yake.
Yake. Yes.
Alafu yeye always yuko ndani ya Baba.
Yeah.
Eventually mwamba mmoja kama mimi tu najikuta tu niko ndani ya Baba.
Yes.
Alafu hivi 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 hivi, sio baadaye, yani hivi hivi.
Yeah. Mm, mm, mm.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kuna mtu anaweza akamchapia Yesu makofi kwa ajili ya neema yake.
Amen. Amen.
It has been a plan of God.
Mm.
Ndio makusudi ya Mungu kwamba eventually kila mtu arudi ndani yake. Ndio maana unakuja kuona kwamba huo mwisho tunaozungumza, huo mwisho utakapokuja, halafu ule mwisho bwana, nimekuja kugundua pia sio kama wengi wanavyofikiri.
Amen.
Kwa sababu kutakuwa na mwisho na mwisho.
Okay.
Halo?
Hello.
Watu wengi wamekomaa na ule mwisho tu, ila ule mwisho kabisa hawajaujua, hajataka kujua, wamejua tu ule mwisho wa kwanza. Nasema hii dunia itakunjwa kunjwa kama karatasi. Ni kweli. Hii dunia bana, watu wote hapa utaungua moto. Sawa. Watu watachomwa. Hata mimi nasema watachomwa. Hey. Hey, kuna mtumishi mmoja aliwahi kumwambia mtu, nyie ndo mtakuwa kuni kule mbinguni za kuchomea wengine. Ni sawa, mimi sikatai, nimekataa, sijawahi kuwapinga, si ndio?
Yeah.
Lakini anasema baada ya mambo yote, yani yote yote yote, kuna adui wa mwisho akishakuwa defeated, kila kitu kitawekwa chini ya miguu ya nani? Ya nani?
Ya Kristo.
Ya Yesu.
Ya Kristo.
Kila kitu kitawekwa chini ya miguu ya Yesu.
Mm.
Yaani kila kitu.
Yes.
Alafu na huyo Yesu mwenyewe atawekwa chini ya miguu ya Baba, alafu Baba atarudi kuwa yote katika yote. Kwa hiyo safari tulionayo ni ya kumrejesha kila mtu ndani yake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo la moto tutakuja kuliongea siku nyingine. Upo lakini miamba, msije mkanani. Sijautoa. Utakwepo, unasaidiaga sehemu yake fulani hivi. Tuache kwanza. Ila tutauzungumza labda. Lakini kusudi la Mungu pamoja na moto wake ni kuwarejesha wote ndani yake yeye. Hakuna atakayebaki hata huyu.
Hata mmoja.
Wote watarudi ndani yake.
But what we are preaching right now ni kwamba tunakuonyesha opportunity iliyopo sasa hivi ya wewe kurudi ndani yake sasa hivi, uanze kuoperate kama mmoja wa miungu ukingali bado ulimwenguni, kwa sababu hata katika Torati iliwaambia wale ambao ni wa maandiko tu kwamba hamjui kwamba ninyi ni miungu walio wa maandiko.
Yeah.
Si zaidi sana sisi ambaye Roho wa Mungu mwenyewe anakaa ndani yetu. Hello?
Hello.
Roho wa Mungu Baba mwenyewe anakaa ndani yetu, ametufanya kuwa mmoja na yeye. Haleluya.
Amen.
Ninayapenda haya maneno. Muda unajifanya una mbio kuliko mimi, lakini namshukuru Mungu hata katika hayo. Amen.
Amen.
Kitabu cha Yohana sura ile ya 15 mstari wa 4 na wa 5. Jamani, hii ni big deal. Naomba tuiangalie hii tuielewe. Kwa sababu Ukristo wetu hauna maana yoyote tusipoyaelewa haya. Sio kwa habari ya maneno mazuri tulionayo, sio kwa habari ya kutoa pepo, sio habari ya kitu gani. Hebu nisomee kitabu cha Yohana sura ya 15. Soma ule mstari wa 4 na wa 5 tu.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Mmeisikia hiyo lugha hiyo? Yaani ninajisikia ndani yangu kama nikifanikiwa nikalisema hili likaeleweka, nadhani huduma yangu inaweza kuishia tu hapo. Yaani sio mahubiri ya leo, inaweza kaishia hapo, huduma kabisa. Anasema kaeni ndani yangu, kwa sababu the only thing tulionayo ni hiyo, ni biashara ya kukaa ndani ya mwingine. Akatoa mfano akasema, kama jinsi ambavyo mzabibu hauwezi kuzaa, tawi haliwezi likazaa isipokuwa limekuwa ndani ya nini? Ndani ya shina. Na hata humo ndani ya shina halitazaa kama mwenye mkulima hajalipanda akalimwagilia akaliwekea mbegu. Sio kama mnaiona hii, mnaiangalia. Mkulima ndio baba mwenyewe ameupanda huo mzabibu, alafu guess what? Ameupanda ndani yake. Kwa hiyo mzabibu umemea ndani yake. Alafu anasema ninyi wanadamu kaeni ndani yangu. Yesu anazungumza, anasema kwa sababu hakuna tawi linaloweza kuzaa lisipokuwa liko ndani yangu. Pasipo mimi, angalia, anasema pasipo mimi hamwezi mkazaa matunda. Umewahi kuisikia sehemu gani hiyo tena? Kuna mahali umeisikia hiyo, si ndio? Anasema pasipo Baba mimi siwezi kufanya kitu, si ndio? Umeisikia hiyo kwa Yesu akizungumza, si ndio? Wakati anaongea na wale jamaa akamwambia, jamani, mimi nazifanya hizi kazi zote, lakini sio mimi naifanya hizi, Baba ndani yangu ndo anayefanya kazi zote. Kwa hiyo pasipo mimi, pasipo Baba mimi siwezi kufanya chochote. Huyu ni Bwana anazungumza. And then anakuja anatuambia sisi kwamba pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya chochote, kwa sababu mtakapowezeshwa kufanya chochote mtakuwa mmewezeshwa na kilichoniwezesha kufanya chochote. Kwa lugha nyingine anasema kwamba pasipo kukubali kuwa ndani yake hamtaweza kufanya chochote.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hakunaga kitu chochote kinafanyika nje ya yeye.
Amen.
Halo?
Amen.
Ndani yake tunaishi, ndani yake tunatembea, ndani yake tunao uzima wetu, ni ndani yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata tukianguka tunaanguka ndani yake, tukiinuka tunainuka ndani yake, kwa sababu hakuna sehemu nyingine nje yake. Ndicho Yesu anajaribu kutuambia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey. Acha niseme hiki cha mwisho kabisa, nafikiri kitakuwa cha mwisho mwisho kabisa kabisa kabisa. Kitabu cha Mathayo sura 26. Concept ya kuwa ndani yake ni concept ya muhimu sana. Muda mwingi sana Yesu aliutumia kuifundisha hiyo. Akiuzungumzia ufalme alizungumza hiyo. Akazungumza mashamba alizungumza hiyo.
Kila alichokuwa anakifanya alikuwa anajaribu kuionyesha hiyo concept ya kuwa mmoja na yeye. Amen.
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 Leo tulisema kwamba tutakuwa na session ya meza ya Bwana. Na tunataka tulifanya kwa makusudi kabisa, kwa sababu Yesu alitoa mfano wa divai kuwa damu yake, na kuna kitu alikuwa anajaribu kukionyesha pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tunafahamu kwamba agano letu limejengwa ama limefanywa kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Sawa sawa, eh? Lakini maagano yote yalifanyika kwa damu. Tofauti ilikuwa ni damu ya nani? Ilikuwa tofauti ya kwanza.
Yes.
Namba mbili ilikuwa damu hiyo ina application yake inafanyikia wapi?
Amen.
Yesu application ya damu yake ni ndani yetu. Bwana asifiwe.
Yeah.
Hebu nisomee hicho kitabu cha Mathayo sura ya 26, naomba nisomee 27 na 28.
Amen. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia, ameitambulisha damu yake kama damu ya agano, lakini amesema kunyweni damu yangu. Manake hili ni agano la ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja mita chache nimemwacha. Nimejua kabisa. Hebu turudi nyuma basi. Turudi nyuma ili tuweze kuhakikisha tunaenda pamoja. Sawa eh? Niache kwanza hapo kwenye damu ya Yesu nipaache. Turudi nyuma kidogo tuone hizo damu nyingine ambazo una idea nazo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9, hatutasoma hiyo. Lakini kitabu cha Mwanzo sura ya 9. Humu ndani kuna Wachaga, si ndio? Mlivyonipenda mwanzo muendelee kunipenda mpaka mwisho. Sina chochote nataka kubadilisha kwenye mambo yenu wala utaratibu wenu wa maisha. Mimi nasoma Biblia tu, sawa? Tumekubaliana?
Amen.
Amina, asanteni. Kwenye kitabu cha Mwanzo ndio Mungu alianza kukataza ishu ya damu, sio katika Torati. Halo?
Yes.
Mungu alianza kukataza ishu ya damu. And by the way, nilikuwa nataka kukwepa hapa, lakini acha niseme tu ukweli. Na nyama. Sawa eh?
Yeah.
Sura ya 9 mstari wa 4 soma pale, ukisoma utaona Mungu alikataza akasema bana msile hii nyama wala damu, si ndio? Hey, kuna watu nilivyotamka nyama apostle wameniangalia vibaya. Basi tuache hiyo kitabu, ni agano la kale. Tukiruke. Si mko kwenye agano jipya jamani, msikwazike kwenye enzi hizi, sawa?
Amen.
Tunaona kwa mara ya kwanza Mungu anaanza kuambia wanadamu msile nyama wala damu. Sawa eh? Lakini baadaye ilifika mahali akasema nyinyi mshazingua sana, mmekuwa kama wanyama sasa na nyinyi mnaweza mkala nyama.
Yeah.
Kwa hiyo ruhusa ya nyama alitoa pia Mungu, sawa eh?
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tumeruhusiwa kula nyama. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wala nyama wenzangu mpo?
Amen.
Nini? Hatujui tufanyeje. Yaani hatujui tufanyeje. Sasa tukikutana na apostle tufanyeje? Yaani nyumbani kwangu akija apostle nitafanya nini? Si inabidi nichome tu nyama, si ndio?
Amen.
Lakini namshukuru Mungu aliyepitisha tule nyama, si ndio?
Yeah.
Ila akasema twende kwenye kitabu cha Walawi. Tuangalie Walawi, mambo yao ya Walawi, sawa eh? Tujifunze kitu pale. Alafu nitakuwa nakaribia kumaliza kabisa. Walawi sura ya 17, naomba nisome mstari wa 14 tu kwa upendo kabisa.
Kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja na uhai wake. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya mnyama wa aina yoyote, kwa kuwa uhai wa wanyama wote ni katika hiyo damu yake. Atakayeila awaye yote atakataliwa mbali.
Katiliwa.
Atakatiliwa mbali.
Bwana Yesu asifiwe. Torati ilikuwa na lugha fulani hivi ya kikaksi sana. Yaani walikuwa hawaongei kwa upole, yani utakatiliwa mbali. Yaani sio tu kukatiliwa, unakatiliwa lakini mbali. Yaani unajua kuna kuuawa, kuna kuchinjwa na kuchinjiwa baharini. Alikuwa anamaanisha hivyo, yaani utachinjiwa baharini, yaani sio tu kuchinjwa.
Sasa nataka nikufundishe kitu, niliomba Wachaga kwa sababu unajua sisi tunapiga kisusio, unajua eh? Na ile kitu ile tunapigaga ile. Sasa sijataka mjisikie vibaya kwa sababu haina shida. Ina shida tu ya kisayansi. Kuna mambo ya kisayansi, sawa eh? Si agano limebadilika, tumeshakubaliana. Kwa hiyo listen but don't judge, sawa eh?
Amen.
Msini judge. Hasa kwa nini aliwakataza kunywa damu? Yes, kuna two main reasons. Moja ni ya kisayansi, tuiache hiyo, sawa eh?
Yeah.
Tuje kwenye ya kiagano. Ameiweka vizuri pale sana. Sijajua kwa nini tulikuwa tunaisoma hatuielewi. Ameiweka vizuri sana. Akasema msile kabisa damu ya nini? Ya mnyama. Kwa nini? Kwa sababu katika damu ya mnyama ndimo mlipo uhai wa mnyama. Halo? Umenisikia vizuri? Kwa hiyo msile. Kisha kukawa na kimya kama nusu saa. Katika agano la kale watu wote waliishi wakiishika hiyo sheria ya kutokula, kunywa. Okay, damu huli unakunywa eh? Kwa kutokunywa damu, kwa sababu ndani ya damu kulikuwa na uhai wa nini? Wa mnyama.
Huyo mnyama.
Lakini sisi tuliofikiwa na miisho ya ulimwengu, miisho ya dunia, tunajua ya kwamba chochote kilichofanyika kwenye agano la kwanza ilikuwa ni kivuli cha kitu fulani chema ambacho kitafanyika kwenye agano jipya. Kwa hiyo Yesu hakuwa na, Mungu hakuwa na shida na kisusio kama kisusio.
Amen. Yes.
Nyinyi hamjawahi kukila, hamjui kilivyo kitamu, tuacheni.
Amen.
Lakini hakuwa na shida nacho, ila alikuwa ana send a message across kwa sisi kizazi tutakaofikiwa na agano bora kuliko la kwanza.
Amen.
Akawaambia msile damu ya mnyama, kwa sababu ndani ya huyo mnyama kuna nini? Kuna uhai wake.
Wow.
Na wakati nasoma shule mimi, apostle aliniambia kwamba na sisi ni wanyama.
Yeah.
Halo?
Amen.
Kwa hiyo kwenye damu yetu unaweza kuwa kuna uhai wetu eti.
Yes.
Yesu anakuja anazungumza, anasema na hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya, damu yangu ambako ndani yake kuna nini? Kuna huo uzima wangu.
No high.
Kwa hiyo ukiinywa hii damu, ndani yako kunakuwa na uzima uliokuwa ndani ya Kristo Yesu.
Amen. Yes.
Yesu yuko kwenye biashara ya kutuunganisha sisi na yeye. Kwa hiyo akaona, aha, uzima mliambiwa inakaa ndani ya nini? Kwa uzima unakaa humo, basi chukueni uzima.
Yes.
Kuanzia sasa kunyweni damu yangu, kwa sababu mtakapokunywa damu yangu, huu uzima ulioko ndani yangu utakaa ndani yako.
Amen. Amen.
Waliyafanya kwa ishara watu wale, lakini sisi tutayafanya kwa ishara tukiwa tunajua. Na ninakuambia katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu ndani yako ni uzima. Uzima unakaa ndani yako kwa sababu umepatake damu ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakapokuwa tunashiriki divai, haimaanishi kwamba hiyo ndio damu yenyewe, lakini ni simbo ya damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ishara ama ni kielelezo ama ni mfano wa damu. Tuna miteti lile ambalo amelifanya. Kuna kitu fulani niliwahi kufundishwa mahali. Kuna kitu nafikiri alikuwa anakizungumza apostle kuhusiana na faith object, kitu kama hicho. Nadhani kwamba kuna kitu mtu amekichukulia kama object ya imani. Sio kwamba ndani ya hicho kitu ndio Mungu alipo, ila ameiweka kama face ya nini? Yule mwanamke akasema nitagusa pindo la vazi la Yesu. Haimaanishi kwamba gauni la Yesu lilikuwa linaponya.
Okay.
Sasa kuna mtu hapa, kuna mtu nataka uende pamoja na mimi, yani tusipoteane.
Yes. Yes. Amen.
Haimaanishi kwamba gauni la Yesu lilikuwa linaponya.
Yeah.
Ila imani iliyokuwa ndani ya yule mama ndiyo iliyomponya, kwa sababu aliliangalia gauni akaamua kwamba hata iwe ishara ya imani yangu.
Nilikuwa nafanya kazi. Yes. Amen. Yeah.
Mara nyingine kuna vitu tunaviacha sio kwa sababu ni vibaya, ni kwa sababu hatujajua tu kwamba we can also use them kama tu point, kama tu kitu fulani, object fulani vya imani.
Amen. Mm.
Mara zote Yesu alikuwa anawaponya watu, alikuwa anawaambia imani yenu imewaponya. Sihusiki kwenye huo uponyaji mimi kama mimi, ila kwa sababu wewe ulisema ya kwamba nikifanikiwa. Mmoja wakakaa wakasema, mwana wa Daudi uturehemu, wakiwa wanaamini akijibu tu tumepona.
Yes.
Na yeye akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Hakusema pokea uponyaji katika jina langu.
Yeah.
Mimi nasoma Biblia tofauti. Unajua hizi Biblia nazo ziko nyingi. Ya kwangu inafanana na ya kwenu.
Yes.
Aliwaambia tu kwamba nendeni mkajionyeshe. Wao wamesema mwana wa Daudi uturehemu, kwa sababu wanajua wakoma tunahitaji kurehemiwa ili tupate uponyaji.
Amen.
Wakasema tukimwita yule mwamba akifanikiwa kusikia tumepona.
Yeah.
Wakaanza kupaza sauti, akasikia. Aliposikia akasema nendeni mkajionyeshe kwa nani, kwa makuhani huko. Manake mmepona, nendeni mkajionyeshe kwa kuhani ili mruhusiwe kuchanganyikana na watu wengine. Na wale kwa sababu ya imani waliokuwa nayo wakaondoka, wakaanza kuelekea, wanaenda kwa makuhani kuwaonyesha kwamba wamepona. Biblia inasema kwamba wakiwa njiani wakatakasika. Hawakutakasika Yesu alipozungumza, walitakasika wakati wakiwa njiani.
Amen. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Imani.
Wakachukua hatua. Mara nyingine na kutaka uchukue hatua ya kuamini, uanze kutembea kabla hujaona.
Yeah. Yes.
Wengine wakamtia kwenye kikapu mtu wao, wakasema ashuke tu pale jamaa alipo atapona. Ilikuwa ni object ya faith.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Hakukuwa na chochote kwenye yale matope Yesu alitengeneza ya mate. Hakukuwa na chochote. Hakukuwa na chochote. Isipokuwa ilikuwa tu ni kumsaidia huyu mwamba aamini kuna kitu kimetokea ndani yake. Kwa sababu huyu mwamba baada ya kuwekewa vile anaambiwa nenda ukanawe.
Amen.
Alipoenda kunawa, anaponawa ndipo alipoona.
Yes.
Mwamba mwingine aliambiwa akajichovye mara 7 mtoni. Kisayansi hakuna uhusiano.
Yeah.
Lakini alilichukua kama tendo la imani akajichovya mara 7. Kilichokuwa kinaangaliwa pale ni imani. Yale mengine yote ni matendo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yale matendo hayajaisha hata leo. Ninasema katika jina la Yesu Kristo, hata sasa hivi yuko mtu atakayeweza kuamini kwamba leo hii mchungaji amesema tunashiriki meza ya Bwana.
Yes.
Nitaizungumza vizuri hapo mbele, lakini katika wakati huo mimi nitapokea uponyaji wangu. Ninakuhakikishia katika jina la Yesu Kristo, healing itakuja kwako kwa sababu umeamini.
Amen. Yes. Yeah.
Kama kuna mambo ambayo yalikuwa yanazuia vitu fulani, yanaachilia katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Sio kwa sababu kuna nini, yeye alitufundisha akasema tufanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Amen. Yeah.
Si kama niko na mtu humu ndani.
Amen.
Si kama niko na mtu humu ndani.
Amen.
Mmoja na yeye ndio kusudi lake. Kunyweni damu yangu iwe ndani yenu. Akasema fanyeni hivi, yani fanyeni hivi siku zote kwa kunikumbuka. Manake haya yawe maisha yenu, kwamba mimi ndani yenu, ninyi ndani yangu, always mmoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yesu yuko hapa.
Yeah.
Yesu yupo.
Yes.
Kuwa mmoja na wewe ni kubadilisha tu namna ya kufikiri na kujiona kuwa mmoja na yeye.
Amen.
Na eventually unakuwa mmoja na Baba. Hayo ndio kusudiwa kuyaishi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Nafikiri kitabu cha Wakorintho wa kwanza nadhani sura ya 10 na ngapi pale. Ilikuwa ni sura ya 11, 11 nadhani mstari kama wa ngapi, wa 20 na kitu. Ngoja tuangalie. Mstari wa 23. Kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana siku ile usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mstari wa 25. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Mimi ndani yake, yeye ndani yangu. The only place tunaanza kuiona damu ikiruhusiwa kunywewa, kuingia ndani. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema damu inabeba DNA. Sijajua na nyinyi kama namuamini huyo mtu aliyekuwa anasema hivyo. Maana yake kama damu inabeba DNA, kwa hiyo ina maana tunakunywaga DNA za Yesu mwenyewe, si ndio? Maana yake ni kwamba tunamnywa yeye mwenyewe.
Amen.
Ndio maana alisema kuna uhai na uzima ndani yake.
Yes. Ndani yake.
Haleluya.
Amen.
Kusudi la Mungu tangu mwanzo ni mimi na wewe kuwa ndani yake.
Amen.
Mimi na wewe kufanywa mmoja na yeye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati anazungumza mfano, haya yote aliyafanya kwa mfano. Na mara nyingine inahitaji vitu fulani ambavyo watu wamekuwa wakivifanya ili kuweza kutengeneza imani ndani yao. Naomba Pastor Henry na Pastor Jack mnisaidie kufanya arrangement ya hilo. Mara nyingine kuna watu wameamka muda fulani kwa makusudi au wamekuwa wakiomba muda fulani. Haina maana sana labda hapo Mungu alikuwa saa hiyo. Naona kuna mtumishi wa Mungu mmoja aliwahi kusema kwamba Mungu ukiwa uko juu sana anakuwa anasikia kirahisi. Kwa sababu ninamheshimu sitaki kusema kwamba labda nini au ni nini, hapana. Ila tu mimi nadhani labda nikuambie wewe hivi kwamba mara nyingine ni wewe umeamua iweje. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe umeamua kwamba ukipanda juu kabisa Mungu ndo anakuwa yuko. Basi ukienda huko utamkuta. Na kuna anayeamua tu kwamba Mungu yuko hapa katika madhabahu hii ya neema. Mungu yuko hapa. Anakutana na Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mara nyingine hizi vitu tunavifanya kwa marudio rudio ili kuishawishi nafsi, kujishawishi wewe mwenyewe kuweza kuona.
Yes.
Alizungumza umoja, naomba musicians please. Alizungumza kuwa mmoja na yeye. Akawapa mfano wa umoja na yeye. Akawaachia mojawapo ya kitu ambacho kanisa la kwanza liliachiwa ilikuwa ni kuumega mkate. Wasomi wa Biblia mtakubaliana na mimi kwamba imezungumzwa nyingi sana kwamba wakiwa katika kuumega mkate, ilikuwa ni tamaduni ya kanisa kukutana pamoja na kuumega mkate, kumkumbuka, sio tu kumkumbuka Bwana, lakini ilikuwa inatengeneza umoja kati yao wao wenyewe.
Yeah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Paulo akawa mkali sana kwenye kitabu cha Wakorinto pale, akawaambia wengine mnakuja kwenye ibada ile ya meza ya Bwana mkiwa mmelewa. Manake mlifika mapema mkaanza kugida. Na si mnajua ulevi ni dhambi, si ndio?
Yeah.
Mkaanza kugida, mkalewa, wengine mmevimbiwa. By the time tunakuja kuanza ibada kuna miamba wamevimbiwa.
I see.
Akawa mkali kwao kwa sababu sicho tunachokifanya, kusudi sio hilo, kusudi ni kuwaweka pamoja, in my remembrance, ndio kuwaleta pamoja, kuwakusanya pamoja, kuwarudisha sehemu moja, tukae pamoja.
Yeah.
Wakiwa katika kuumega mkate, Yesu akatokea. Yesu hakuwatokea wakati wakiwa sokoni. Kuna mtu anaelewa hapa?
Yeah.
Walikuwa wako sehemu moja na yeye.
Amen.
Wamekaa tu wanaumega mkate kama walivyoambiwa. Mwamba akatokea akawa katikati yao. Hawakumjua mpaka alipovunja mkate. Ndio akasema, huu uvunjaji huu tunaujua, huu tunaujua huu. Ndio wakamtambua. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninatamani tunapokwenda kwenye ibada hii, ni tendo la imani, lakini nataka ituweke sisi kuwa wamoja, sio tu na Kristo, lakini wamoja katika kanisa, katika mwili wa Kristo. Kwa sababu huwezi kuwa mmoja na Kristo kama wewe sio mmoja na Mzee Mushi.
Amen. Yeah.
Kuna kitu nataka niseme hapa. Ninafahamu sijayasoma yale maandiko ambayo wachungaji tunatakiwa kuyasoma. Unajua na sisi kuna maandiko tunatakiwa tusome, si ndio? Tukiwa tunazika tuna maandiko, tukiwa tunafungisha ndoa tuna maandiko, si ndio? Hata hapa tuna andiko. Tutakiwa tusome, afu nafika pale mbele unasema sasa jichunguze vizuri kama ndani yako uko sawa, ili usije ukaula mwili wa Kristo vibaya, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu wengine wameumwa na wengine wamekufa. Mimi niliambiwa kwamba ukila ile mwili wa Yesu namna hii alafu una dhambi, mashavu yanajaa, Unashindwa kumeza mpaka unakufa. Kwa hiyo nilikiogopa hicho kitu, nilikaa nacho mbali, nikaa mbali na hiyo maneno. Only to find out kwamba kumbe hata wale wanaokula sio kwamba wamenyoka sana, ila ni majasiri.
Yeah. Yes.
Wao walikuwa hawaogopi. Nilikuwa naogopa mwenyewe, nikikagua vimeo vyangu naangalia nasema oho, isije ikavimba hii ngoma, inaweza ikavimba hii. Kwa hiyo siku ya kwanza nakula kale kadubuasha, nikakatia mdomoni namna hii, afu nikasikilizia. Unajua unasikilizia, sio kwamba nafumba macho kwamba niko rohoni. Nasikilizia kisije kikavimba.
Amen.
Nikashangaa kikayeyuka bwana. Sasa niambie kilichotokea baada ya kuyeyuka.
Ah.
Yaani mimi na Bwana
Sure.
hatupatake, hatuli mwili mkate niseme, wala divai kwa sababu tuna haki.
Yes.
Haufanyi hivyo, na hapa wote mtagawiwa. Usio kasema kwamba mchungaji mimi jana unajua. Yeye ndani yako, wewe ndani yake. Mara nyingine inapasa wewe ndio unaitwa Yasinta. Inapaswa Yasinta uwe mmoja na Sara.
Yes.
Nimesema mara nyingine, sio mara nyingine, nafuta kauli. Wakati wote.
Yeah.
Kwa sababu huwezi kuwa mmoja na Yesu usiwe mmoja na ndugu yako.
Amen. Yeah.
Na huwezi kuwa mmoja na mwenzako na ndugu yako alafu ukamjungua.
Come on, sir.
Hauwezi.
Yes.
Hauwezi.
Mm.
Okay, kujungua hawajui maana yake ni nini. Basi huwezi kuwa mmoja na ndugu yako alafu ukamsema vibaya.
Yeah.
No, kuna watu wanafikiri kwamba kumsema vibaya kwa kudanganya. No, hata kama kweli amefanya vibaya.
Mm, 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 mm.
Utagundua kwa nini anasema kwamba pendo hufunika wingi wa dhambi.
Wingi wa dhambi, yes.
Unazifunika kwa sababu gani?
Zimeonekana.
Unajua, ngoja niuelezeni kitu kimoja.
Yeah.
Wewe unafikiri ile dhambi ni ya matokeo, ndio maana unataka umseme matokeo alichokifanya. Ile dhambi kama matokeo amefanya ni ya kwetu, sio ya matokeo peke yake, kwa sababu sisi kama ni wamoja ni ya kwetu.
Yes. Amen.
Ndio maana lazima nimfunike matokeo, kwa sababu nikimfunika matokeo nimejifunika uchi wangu.
Yeah. Amen. Yes.
Kwamba mara nyingine huyu anaweza akawa anasali anaelekea Maka. Sisi hata Maka hatukujui ni wapi, lakini ametaja jina la Mungu tunayemjua.
Yes. Mm. Yes.
Huyu ni ndugu yetu.
Yeah.
Huyu ni ndugu yetu.
Yes.
Ni mmoja na sisi.
Amen.
Kwa sababu ole wangu mimi kama huyu ninayempiga ni mmoja na Bwana, manake ninampiga Bwana.
Yes.
Unaweza ukafikiri unampiga mtu fulani, lakini unayempiga ni Bwana.
Come on, sir. Yes.
One with him.
Yeah.
Tunafanywa mmoja na yeye, na itathibitika kwetu kwa namna tunapendana, kwa namna ambavyo tunapendana, tusipobaguana kwamba hawa ni wa NTM, hawa wanasuka rasta, hawa hawasuki rasta, hawa wanavaa suruali, hawa hawavai suruali.
Amen. Amen. Yeah. Mm. Yes.
Ndugu zangu, mkienda mbinguni hamtakuta huko suruali wala gauni, havipo.
Yeah. Yes.
Hivyo ni vya kwetu wenyewe, tuamue tunavyotaka sisi.
Yeah.
Lakini leo hii kanisa tumetengana kwa sababu kama mzee Mushi anakuja kanisani na ni mzee wa kanisa amevaa jinzi. Mzee Sishe, mzee Mushi amevaa jinzi kanisani. Sisi tumepata bahati ya kusali kwenye makanisa ambao tumekuwa hivyo. Ni maombi yangu kwa Mungu kwamba neema iwafikie, habari njema iwafikie, wajue kwamba mwili wa Kristo hauwezi ukawapambanuliwa kwa kuangalia tumevaa nini.
Amen.
Hauwezi, utapambanuliwa tu kwa kusikia tunasema nini.
Yeah.
Kama anamuita Kristo kama ninavyomuita mimi, ninalibariki jina la Bwana.
Amen. Amen.
Haijalishi anaongeaje, haijalishi amefanyaje, lakini amemtaja Bwana wangu, mimi nitamtukuza Mungu kwa sababu amemuita Bwana wangu.
Ah. Yes. Come on, sir. Amen. Yeah.
Mambo mengine tujue kumwachia Bwana. Yeye atajua. Yeye ndo anayejua. Yeye ndo anayefahamu. Mimi sijui chochote. Ninatakiwa kujua pendo peke yake.
Amen.
Yesu akatoa mkate, akatoa na divai, akawafundisha akasema, kuleni ni mwili wangu, kunyweni ni damu yangu.
Yeah.
Manake uhai wangu ndani yenu siku zote.
Yes.
Lakini fanyeni hivi katika communion, katika community, katika kitu kimoja, kwa sababu ninyi ni wamoja.
Yeah.
Kanisa likifikia kugraduate hapo, Yesu anaweza akarudi.
Yes.
Lakini kama ilivyo sasa hivi, bado tuna haja ya kuendelea kuomba na kuchuchumilia huu ukamilifu na kuzisikia hizi habari na kukumbuka kila saa kwamba wewe ni mmoja na Kristo. Ndugu yako hapo ni mmoja na Kristo.
Yes.
Na kama ndugu yako ni mmoja na Kristo, ni mmoja na wewe.
Amen.
Asubuhi ya leo tunapokwenda kushiriki hiki ambacho tunakiita meza ya Bwana, na ninaomba kanisa hili mkubali tutumie maneno yaliyozoeleka, meza ya Bwana. Japokuwa tumejipambanua kwamba leo tutafanya ishara, siku nyingine tutafanya kile ambacho kiliwasababisha Wakorinto wakakemewa na Paulo. Iko siku nyingine tutachinja ng'ombe, tutakula pilau, itakuwa nayo ni meza ya Bwana.
Amen.
Lakini usivimbiwe, hilo jambo tutajitahidi kuhakikisha kwamba halitokei, ili Paulo huko aliko asije akajigeuza geuza huko kaburini kwake aliko.
Amen.
Lakini utafanya kwa ishara, na nataka ufanye kwa imani. Na kwa neema ya Mungu. Hatuchuchumilii tu umoja na Kristo, kwa sababu hautatokea mpaka tumekuwa wamoja sisi kwa sisi.
Amen.
Naomba kwa ishara ya haya ufanyike kuwa mmoja na ndugu yako.
Amen.
Ufanyike kuwa mmoja na mwana wa Mungu mwingine katika kanisa hili.
Amen.
Ufanyike kuwa mmoja. Madhabahu ya neema, tuwe tunazungumza kitu kimoja.
Amen.
Tuwe tunasema kitu kimoja, kwa sababu sisi ni wamoja.
Yes. Yeah.
Wala hatapotea hata mmoja.
Amen.
Wala hatabaki nyuma hata mmoja.
Amen.
Shida ya yoyote itakuwa ni shida ya wote, kwa sababu sisi ni wamoja.
Yes. Yeah.
Ni maombi yangu, ishara ya hiki ambacho tutakwenda kukifanya, i demonstrate ndani yako umoja.
Yes.
Kama ilivyokuwa agizo la Bwana, mkae pamoja, ikupe kukaa pamoja na ndugu yako.
Yeah.
Inawezekana ziko issues, lakini leo ikupe kuwa mmoja na ndugu yako.
Amen.
Kama ziko issues zita melt away kama unayaamini maneno haya.
Amen.
Mara nyingine wako watu wamekimbia kanisani kwa sababu kuna mtu mwingine kanisani amemsema. Sijajua nao karama hii ya usemaji ikoje, kwa sababu kuna watu wana karama akikusema mpaka unahama kanisa. Hilo jambo kubwa sana.
Yes.
Lazima uwe umevuviwa na pepo au shetani nusu feri kabisa. Lakini nataka nimuite mtu mmoja kurise, kuinuka beyond maneno ya wanadamu.
Yes.
Sisi tuko ndani ya Kristo.
Amen.
Maneno ni vitu vinazungumzwa kwa nje, havipaswi kuni affect mimi niliye wa Kristo.
Amen.
Sana sana ninachotakiwa kufanya ni kumsaidia anayesema, kwa sababu nimeona ndani yake kuna mapungufu, sio kumkimbia, kwa sababu ninaamini na yeye Mungu amemkusudia, lazima apone.
Yeah. Amen.
Lazima apone.
Amen.
Hatutakimbia kwa sababu ya maneno.
Yeah.
Leo hii tunaweka agano, hatutakimbia kwa sababu ya maneno, bali tutayashughulikia maneno ili tuujenge mwili wa Kristo.
Amen.
Mwili wa Kristo umekuwa ukimomonyoka siku hata siku.
Amen. Yeah.
Na kwa ishara ya hiki ambacho tunakwenda kufanya, ninatamka katika jina la Yesu Kristo, huu ni mwanzo wa mshikamano na kushikana.
Amen.
Hatutatawanyika katika jina la Yesu. Adui hatatutawanya tena katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tumekuwa wamoja na Kristo, tutakuwa wamoja sisi kwa sisi.
Amen.